Prayers, kushinda vita dhidi ya maombi. Watu wengi wanajua umuhimu wa maombi, wamama wanajua umuhimu wa maombi, wababa, watoto, makanisa yanajua umuhimu wa maombi, lakini licha ya kwamba wengi wanajua hivyo, wengi hawaombi. Kwa nini? Kwa nini watu wanashindwa kuomba ili hali wanajua imo nguvu ndani ya maombi? Kwa nini watu wanashindwa kuomba ili hali wanajua Mungu hujibu maombi? Wengine wamesikia shuhuda za mtu aliomba ama aliombewa mambo makubwa yakatokea, lakini licha kuwa tumesikia haya mambo, wengi hatuna nguvu ya kuomba. Kuna vitu ambavyo vimekwamisha watu ambao walikuwa wanaomba hapo nyuma, leo wanashindwa kuomba. Wengine walikuwa na uwezo wa kufunga siku nyingi na wanaomba masaa mengi, lakini vita nyingi kapitia, na sasa hawana uwezo hata wa kuomba saa moja, hawana uwezo wa kuomba masaa mawili. Ni nini ambacho kinaendelea? Napenda mfahamu wapendwa, ipo nguvu ama ipo vita ambayo huzuia maombi. Ipo vita ambayo huzuia maombi. Biblia inatuambia kuhusu Musa. Wakati wa Amaleki wanapambana na Waisraeli, Musa alipanda juu ya mlima akanyanyua mikono, akawa anamwombea Yoshua, anaombea Waisraeli wakiwa vitani. Na Biblia inasema maadamu mikono yake ilikuwa imeinuka, Yoshua alipata ushindi. Lakini akafika mahali akachoka. Alipochoka, maandiko yanasema Waisraeli wakawa wanatandikwa, wakawa wanapigwa. Wewe ungekuwa ni adui, usingempiga Joshua, ungemlenga anayeomba, kwa sababu utakuwa umegundua nguvu ama ushindi wao unatoka kwa yule anayeomba. Na hivyo ndivyo maombi ya watu wengi yamelengwa. Adui anafahamu ukikubali tu kuomba mambo yako yatabadilika. Kwa hivyo lazima ashindane na wewe, lazima akuvunje moyo ikibidi, lazima akupe mawazo hasi, negative thoughts, ili ushindwe kuomba, kwa sababu mambo mengi hutokea wakati maombi yanaendelea. Kwa hivyo ni wazi kabisa, sio kwamba watu hawajui kwamba mambo yatabadilika wakiomba, lakini kuna vitu ambavyo lazima tuvishinde tuweze kurudi kwenye safu yetu ya maombi. Kitu cha kwanza ambacho lazima upambane nacho ili uweze kuomba. Kumbuka, ninataka kukusaidia wewe ambaye umepitia mambo na umeshindwa kuomba, ili hali unapenda kuomba lakini nguvu ya kuomba haipo. Kuna vitu lazima uzivishinde. Kitu cha kwanza ni kitu tunaita usingizi wa kiroho, spiritual slumber. Usingizi wa kiroho, usingizi wa kiroho, spiritual slumber. Hii ni hali fulani ambayo inasababisha mtu anapoteza umakinifu wa kiroho, unapoteza spiritual sensitivity, unaanza kuwa negligent, unaanza kupuuza mambo ambayo wewe unajua ni ya muhimu, mambo ambayo unajua unatakiwa ufanye, unaanza kuyapuuza, unaachana nayo, unapoteza ile nguvu yako ya utu wako wa ndani, una neglect, aidha kwa sababu unapuuza kwa ajili ya changamoto, ama unapuuza kwa sababu labda umevunjika moyo, ama kuna mambo fulani ambayo unapitia yakawa ni kana kwamba yamekuoverwhelm, yamekushinda. Lakini wapendwa, nataka mjue siri yako na siri yangu ya kuweza kuendelea kwenye ushindi ni lazima maombi yawepo. Bora ushindwe maeneo mengine, lakini usishindwe maeneo ya maombi. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo 13 na huo mstari wa 25. Mathayo 13:25 inasema, wakati watu walipolala, adui akaja akapanda magugu katikati ya ngano na akaondoka. Watu walipolala, adui akapata ujasiri wa kuja kupanda vitu walivyovitamani. Wakati familia yako mlipolala, adui akapata mwanya wa kupanda vitu vya kuwasumbua na kucheza na nyinyi.
Wakati kanisa lilipolala, adui akapata njia ya kuja kupanda vitu ambavyo asingeweza kuvipanda wakati watu walikuwa wazima wazima, wakati watu walikuwa wako macho. Adui anashindwa. Wapendwa, lazima tushinde usingizi wa kiroho, kwa sababu madamu umelala katika ulimwengu wa roho, adui ndipo anapata nguvu. Anaamua atapangua biashara yako, anaamua atapangua marafiki zako, anaamua atahakikisha hauna amani, anaamua kwamba wewe ndivyo sasa mipango yako yote lazima aisambaratishe. Adui alingojea watu walale. Watu wengi wamekuwa katika usingizi wa kiroho. Kwa hivyo usingizi wa kiroho haina maana umeenda kitandani ukalala, lakini ina maana umepoteza umakinifu wa kiroho. Ume lose your spiritual sensitivity. You are no longer discerning the things of the spirit. Hauelewi mambo ambayo Mungu anafanya. Wewe unakaa tu kama mwanadamu wa kawaida, unakaa kama mtu ambaye hajaokoka, manake umelala usingizi wa kiroho. Kwa hivyo mambo mabaya yakiharibika kwako, una respond kwa hayo mambo kama mtu wa kawaida. Lakini ungekuwa uko mzima mzima katika ulimwengu wa roho, utaweza kupambanua na kujua hapo ni adui anapita. Utajua hapo natakiwa niombe, hapo natakiwa niingie kwenye mfungo, hapo ninatakiwa niende madhabahuni, hapo natakiwa nimshirikishe mtumishi wa Mungu. Watu wakilala usingizi wa kiroho, adui anapata ujasiri wa kushindana na wao. Ninaomba leo katika jina la Yesu, huo usingizi wa kiroho uondoke kwako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Biblia inatuambia kwenye Marko 14 na huo mstari wa 38, Marko 14 na huo mstari wa 38 inatuambia tukeshe na tuombe. Watch and pray. Tukeshe na tuombe tusije tukaingia majaribuni. Kisha Biblia inasema kwamba the spirit truly is ready but the flesh is weak. Kwamba eti roho humo ndani kuna kutaka kuomba. Na wengi ukiongea na watu ambao wameshindwa kuomba, wanasema humu ndani nahisi kuomba, hata kuna wakati nasikia msukumo, ila nikipanga kuenda kuomba mambo fulani yananipangua tu, nashindwa kuomba. Watu wengi, kwa sababu utu wako wa ndani unatamani hiyo fellowship na Mungu. Huko ndani kuna msukumo ambao unakusukuma upokee msaada wako kutoka kwa Bwana, lakini mwili unakuwa ni kizuizi. Ninawaombea leo katika jina la Yesu Kristo kwamba hii hali ambayo inafungua mwanya wa adui ashindane na wewe, hii hali ibadilike mwezi huu kwa jina la Yesu Kristo. Ninatuma msaada kutoka kwa Bwana Yesu wa kukutoa kwenye huo usingizi in the name of Jesus. Sema amen kama unaamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia ndugu mmoja anaitwa Epafra kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 4 na mstari wa 12, Wakolosai 4 mstari wa 12 na 13, yupo ndugu pale, jina lake ni Epafra. Biblia inatuambia kwamba Epafra ni mmoja wenu, mtumishi wa Kristo, ametuma salamu zake, ambao Biblia inasema amejituma kwa bidii akiwaombeeni ili msimame kwa ukamilifu katika mapenzi ya Mungu. Na mtume anasema mstari wa 13 kwamba mimi ni shahidi kwa kuwa bidii yake nimeiona, namna anavyoombea walioko Laodikia na walioko Hierapoli. Angalia, yani tunaambiwa kuna ndugu wamo jela na mtume Paulo, wamefungwa, wanateswa, lakini nguvu ya maombi ingalipo. Wanapitia mambo magumu, lakini hawajakubali suala la maombi kuliweka pembeni. Anasema nimeiona bidii yake, anaomba kwa bidii sana, anawaombea kwamba muwe complete in the will of God. Kwa nini mara nyingi tunapopitia shida, kitu cha kwanza ambacho kinasuffer casualty inakuwa ni maombi? Kwa sababu adui anafahamu if you can maintain prayer regardless of what you are going through, adui anajua lazima utatoka. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho adui analenga ndani ya watu ni kukata huo mrija wa maombi ili ushindwe kuomba. Na madamu Umeshindwa kuomba, nisikufiche, adui atacheza na wewe anavyotaka. Ndivyo Biblia imetuambia, anangojea watu walale, hapo anabeba magugu, anaanza kuyapanda, anapanda fitina, anapanda discouragement, anapanda shida, magonjwa, mateso, anapandikiza vituko ambavyo anavitaka. Lakini Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Mathayo 13 na huu mstari wa 15, mbegu yoyote ambaye Baba aliye mbinguni hajapanda itang'olewa. Inua mkono wako juu. Kila mbegu ambayo adui amefanikiwa kupanda katika maisha yako, katika familia yako, kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo, naamuru hiyo mbegu ing'oke sasa katika jina la Yesu. Sema amen. Sema ninang'oa. Inua sauti yako, sema ninang'oa kila mbegu ambayo adui amepanda katika maisha yangu, ninaing'oa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. So hiyo ni kitu cha kwanza ambacho lazima tukishinde kama tutafurahia nguvu ya maombi. Spiritual slump. Spiritual slump. Wacha kufanya mambo kama mtu wa kawaida. Kumbuka Yesu yuko ndani yako. Kumbuka Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Kumbuka wewe ni mtu ambaye unaweka sadaka yako kwenye madhabahu ya Mungu. Una respond kama mtu ambaye ameokoka. Haleluya. Kitu cha pili ambacho lazima ukishinde kama unataka uone nguvu ya maombi katika maisha yako ni ukatae kutumikishwa na mwili wako. Refuse enslavement by the flesh. Kataa kutumikishwa na mwili wako na hisia za mwili wako. Kataa. Ni lazima uamue. Huu ni uamuzi ambao lazima mwenyewe ufanye, kwa sababu nimewasomea andiko linasema kwamba roho anataka lakini mwili ni mdhaifu. Roho anataka lakini mwili ni mdhaifu. Ndio tumesoma kwenye kile hicho kitabu cha Marko 14 na huo mstari wa 38. Manake tuna kazi ya kushindana na miili yetu, tuna kazi ya kupambana na mawazo na mafikra na hisia za miili yetu ili tuweze kuomba, kwa sababu tusiposhinda mwili, ukishindwa na mwili wako, yani wewe hautawahi kufanikiwa, kwa sababu mwili una nguvu kuliko shetani. Mwili una nguvu kuliko shetani. Kwa nini? Kwa sababu mwili wako una matamanio, na matamanio mengine yanakuwa very strong, yanakushinda mwenyewe. Kwa mfano, unaweza ukakuta mtu uko ndani unasikia Roho Mtakatifu anataka uombe, lakini mwili wako unakuambia umechoka sana. Na ukiangalia unaweza ukagundua ni kweli umeshughulika, umefanya vitu, kweli umechoka. Sasa ili uombe licha ya uchovu, lazima ushinde mwili. Vinginevyo mwili utakwambia leo umechoka, kesho mwili utakwambia hujisikii, siku hiyo nyingine mwili utakwambia kapange mambo fulani kwanza. Hatimaye unakuta wiki imepita, na mtu ambaye amekaa muda mrefu bila kuomba, utakapoamua kuomba unabidi ni kana kwamba unaanza tena, ni kana kwamba unaanza tena. Ukishindwa kufululiza, utakapoamua kuanza ile siku ya kwanza, lazima ukutane na ugumu usio wa kawaida. Ndio maana mtu ambaye anafanikiwa kufululiza, hata kama unaomba saa moja ama hata nusu saa, bora usiache, uendelee siku zote, unahakikisha wewe maombi hauachani na mwili wako, hatimaye utabidi ucooperate. Haleluya. So shida kubwa ambao watu wengi wanayo ni kwamba miili yao haishirikiani na Roho wa Mungu aliye ndani yao. So mwili unakuwa ni mpinzani mkuu wa mambo ambayo Mungu angependa ufanye. Lazima ushinde mwili wako. Lazima ushinde mwili wako. Wakati mwingine utabidi uamke mapema. Wakati mwingine Mungu anaweza akaweka mzigo ndani yako wa maombi kwamba uamke saa 9 usiku uombe. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza akakwambia ni mchana, lakini anakupitia mzigo uombe kuhusu jambo fulani. Usiposikiliza Roho Mtakatifu, ukikubali kutumikishwa na mwili, baadaye utakuta mambo mabaya yametokea ambayo ungeweza kuyazuia kama ungekubali kuomba.
Wapendwa Bwana, maombi ni funguo ya kuachilia msaada ambao tunautaka kutoka kwa Bwana. Kwa hivyo lazima ushinde mwili wako. Mtume Paulo alisema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 9 na huo mstari wa 27. Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 27 akasema kwamba mimi nautiisha mwili wangu na kuuadibisha ili nisije nikawahubiria wengine na mwenyewe nikakataliwa. I discipline my body and bring it under subjection. Mwili wako unahitaji wewe personal discipline, self government. Lazima uamue mwenyewe. Haleluya. Kwa sababu ukikataa, mwili umeshafika. Mwili umefika. Mwili hauende mbinguni. Mwili umeshafika huko kwao. Ni utu wako wa ndani ndio unatamani umpendeze Mungu, ndio unatamani uende mbinguni, lakini mwili umefika. Ndio maana mtu akifa tunamzika na tunasahau hiyo kitu na tunaendelea. So you must watch out. Adui yako mkubwa sio shetani. Adui yako mkubwa ni mwili wako na matamanio ulio nayo ya mwili wako. Anybody can be very prayerful, but you have to overcome mwili wako. Any one of us, we can be very spiritual. Tunaweza tukawa watu wa kiroho sana. Mungu anaweza akatutumia mambo makubwa, lakini lazima mtu akubali kushinda mwili. Mwili ndio unaalika mapepo yanaingia ndani yetu, yanaanza kutupatia mambo mabaya. Unakuta mtu ana chuki, lakini ni chuki ya kipepo. Unachukia watu. Unakuta mwingine ana hasira za kipepo, mwingine ana mavituko, lakini kumbe yamekuwa sponsored na demons ambazo zimeingia kwa sababu umeruhusu mwili wako uwe in charge too much. Today I pray for dethronement of the flesh in the name of Jesus Christ. Ninaomba mwili huo uondoke kwenye huo utawala, na ninaomba Roho Mtakatifu asimame kama mfalme ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wakati mmoja Yesu alichukua akina Petro, akina Yohana, Yakobo na mitume wengine, wakaenda mlimani kwa ajili ya maombi. Amewatenganisha na shughuli zingine zote, akawapeleka kwenye ibada ya maombi, na akawaambia muombe ili msije mkaingia kwenye majaribu. Kwa sababu, yani sikufiche mpendo, usipokubali kuomba hautaepuka majaribu. Usipokubali kuomba hautaepuka kushindwa. So Yesu akawaambia muombe msije mkaingie majaribuni. Wakaanza kuomba, na Yesu, Biblia inasema akaenda umbali wa mrusho wa jiwe. Manake ukirusha jiwe mahali jiwe litafika. Yesu akaenda mahali kama hapo, yeye akaanza kuomba, akaomba, akaomba, akaomba masaa kadhaa, akaja akawakuta wote wamelala fofofo, wamelala vibaya, wamelala kweli kweli. Akawaamsha, akawaambia, wapendwa, hata saa moja imetosha. Mkiomba tu saa moja itatosha kushinda mambo ambayo adui amewapangia. Ndipo wakasema, huku ndani tunamtaka sana tuombe, lakini miili yetu imetushinda. Sijui labda unanisikiliza na labda unahisi mwili wako kabisa umekulemea, mwili wako unakataa maombi. Ukisikia maombi usingizi unaingia. Ukisikia maombi ndio unakumbuka sijui hujakamua, sijui hujafagia, sijui hujafanya vitu fulani. Mwili wako umekulemea. Hawa watu Yesu alikuwa anawaambia please pray 1 hour. 1 hour imetosha. Itatosha mshinde hii kitu. So ninapenda nikutie changamoto leo. Hakikisha kwa vyovyote vile, hata kama mwili hautaki, usukume kwenye maombi. Nenda kaongee na Bwana. Maisha yako yatakuwa bora ukikubali kuomba. Utashinda hiyo vita ukikubali kuomba. Na mishale ambayo inarushwa kinyume na wewe haitakufikia ukikubali kuomba. By all means, force yourself to overcome your flesh. Ni kitu ambacho lazima mwenyewe uamue. Hauwezi ukalazimishwa na mtu. Ndio Marko 14:37 inasema alipokuja Akawauliza kwa sababu amelala, Peter, Simoni, bado umelala? Je, usingeweza kuomba hata saa moja? Maanake anasema it's okay to sleep, but hakikisha angalau saa moja. In other words, your defense begins or is triggered if you can pray 1 hour. Ulinzi wako unaimarika ikiwa utaomba saa moja. It is the least amount of time. Biblia inasema, yani muda ambao ni mdogo mno ambaye Mkristo anatakiwa aombe ni 1 hour. Genuine believer. Ikiwa huwezi ukaomba 1 hour, uko na safari ndefu sana ya kuweza kufurahia wokovu. Aliwaambia mkiweza tu kuomba 1 hour, it is okay. Anything below 1 hour haijakubalika. So ninaomba mpokee nguvu ya maombi kwa jina la Yesu Kristo. Kitu cha tatu ambacho lazima ushindane nacho ili uweze kufurahia nguvu ya maombi ni kitu ambacho naita vita ya mawazo. Vita ya mawazo. Warfare in your mind. Warfare in your thoughts. Tunafahamu kwa sababu nimefundisha kwamba vita zetu kama Wakristo zipo katika mawazo yetu. Tunaposema uwanja wa vita wa watu wa Mungu upo kwenye mawazo. Our battle is in our mind. Your battle is in your mind. Shetani hautushinda ama hushindwa in our mind. Ukimshinda in your mind, you are a winner. Kwa hivyo usije ukategemea eti kuna mahali shetani atakupeleka afu akushinde. Hapana, anakujaga in our mind. Wakati wengi wetu najua tulishaona ile filamu ya Yesu na tunaona joka kubwa wakati amefunga, yule mwigizaji amefunga, alafu tunaona kijoka kikubwa ati ndicho kinakuja kinamwambia badilisha haya mawe yawe mkate, na tukawa tunafikiria kwamba shetani ni nyoka na atakuwa anakuja anaongea namna vile na nini na nini. Lakini napenda ufahamu ile ni filamu, wale ni kuigiza, wanaigiza ili waweze kupass the message, kufikia watu ambao hawajawahi kusoma Biblia, kuweza ni kana kwamba wanahubiri kwa njia ya maigizo. Nakumbuka yule Franco Zeffirelli ambaye ndiye ameigiza one of them, the Jesus of Nazareth movie, amekuwa akiambia watu watoe hizo picha ambazo wameweka manyumbani mwao, anawaambia yeye sio Yesu, kwa sababu tuliona zile filamu tukafikiri kabisa yule ni Yesu. So kuna wakati amekuwa akisisitiza sana, anaambia watu akawa anawaambia jina lake, anawaambia anakaa wapi Ujerumani pale na nini na nini, na akasema Yesu Yesu, watu waondoe hizo picha wameweka manyumbani kwao eti ni Yesu akiwa amevaa ile crown na nini na huko ameinama, wanafikiri ni Yesu. Yule ni ndugu Mkristo kama wewe ambaye walikubaliana kwamba ni vizuri kitabu cha Luka kiweze kuwekwa in form of a picture. Unanielewa? Sasa wengi wetu tumechukulia vitu vingi kutoka kwa ile filamu, lakini wakati Yesu amefunga, shetani hakuja kama nyoka, alikuja kama wazo. Alikuja kama wazo kwamba amefunga, amepokea power. So shetani akaweka wazo kwamba si una nguvu sasa, unaweza ukabadili haya mawe yakawa mkate, halafu ushibe mara moja. Wewe ni mwana wa Mungu, if anything. Biblia inaendelea kusema kwamba shetani akamchukua Yesu kwenye mlima ulio juu zaidi ya milima mingine, akamwonyesha falme zote za duniani. Sasa ni mlima upi ule? Huo ambao ukipanda juu unaona falme zote za dunia? Hakuna. Ukiwa Everest hauwezi ukaona Kenya. Si Everest ndio mlima unaosemekana ni mkubwa, lakini ukiwa Everest hauwezi hata ukaona mbali sana. So ilikuwa ni kwenye mawazo, it's only in your mind unaweza ukaona Kila mahali. Sasa hizi nikimwambia Paulo hapa aangalie Marekani, ataona akiwa hapa, si ndio? Kwa sababu it is in our mind. Kwenye mawazo yako unaweza ukatajirika instantly. Kweli au si kweli? Yaani kwenye mawazo yako kama unataka kunenepa, unaweza ukanenepa right now. Kama unataka kuendesha gari right now, in your mind is possible. Ndio maana huku ndiko hatari yote hutungwa na ushindi wote wa wateule unaanza huko. Ndio maana maandiko yanasema kwenye Methali 23 na mstari wa 7, jinsi mtu awazavyo hivyo ndivyo alivyo. Vile unavyojiona, unajiona wewe ni maskini, kwa hivyo umaskini unaongezeka. Unajiona umeshindwa, lazima uendelee kushindwa. Unajiona hautawahi kufanikiwa, kwa hivyo mafanikio na wewe mumeachana, lakini ni idhini ambayo uliitoa kwenye mawazo yako. In your mind. Mtu anakuambia wewe ni mbwa, amekutusi akakwambia mbwa, na wewe ukakubali wewe ni mbwa. Mtu anakuambia wewe hautawahi kuolewa, ukakubali. Sikiliza, vita zinaanza kwenye our mind. In our mind. Mimi nilikuwa kadogo hivi, ninakumbuka mamangu alikuwa anatutukana kweli. Yaani mamangu alikuwa anatutukana. Mara anatuambia, mnajua pumpkin. Yaani vichwa vyetu ni pumpkin. Sasa ninajiimagine, najiondoa, naweka ka pumpkin hapo, napata ile picha. Nasema hapana, hapana, mimi siwezi nikawa pumpkin. Anatuambia vitu. So nilipookoka nikagundua kuna mambo ambayo yametengeneza picha in our mind, na ili nisonge mbele lazima zile picha nianze kuzifuta one after another. Tuna mwalimu pia wa hesabu ambaye alikuwa anatutukana sana kabisa kabisa. Alikuwa anasema kichwa maji. Kichwa maji. Anatuambia tikisa hivi. Tikisa kichwa. Alafu anasema unasikia maji ama uji. Yaani alikuwa mkorofi yule mwalimu. So mimi nimeokoka nikagundua haya maneno ambayo tunaambiwa ambiwa hivi, kuna picha huwa zinatengenezeka in our mind, na hizo picha zikishaota mizizi unakuta zina affect maisha yako kabisa. Unakuta labda una mzazi alikuwa anakuambia wewe hauna masikio, hauna masikio, aka destroy your understanding. Hakujua wewe hauna masikio. Kumbe mzazi anaongea kwa ajili ya hasira, lakini hawazi yale maneno yanakwenda kama mshale, utaharibu the power ya kuelewa kwa yule mtoto. Ndio maana ninawaambia ipo vita yenye iko kwenye mawazo. Wengine wetu tuliambiwa hatutawahi kuwa chochote in our life, ikatengeneza picha in our mind, na mawazo hayo hajawahi kuondoka, hajawahi kuondoka, yanakufuata. Mara unaambiwa sijui kwenu hakuna mtu ambaye amewahi kufanikiwa, kwenu hamna mtu ambaye amewahi kuendesha gari, kwenu hamna mtu ambaye amewahi kujenga nyumba ya kwake, wote ni maskini. Actually wewe ndio unaonekana kana kwamba mambo yako sio mabaya. Sikiliza, vita ya mawazo lazima ushinde. Na how do you overcome that? Maandiko yanatuambia Warumi 12 na huo mstari wa kwanza na wa pili ndio Biblia inatupatia tiba ya vita ambayo inaendelea kwenye mawazo. Inatuambia wapendwa, na wasihi kwa rehema ya Bwana, kabidhini miili yenu kama sadaka iliyo takatifu na inayokubalika mbele ya Bwana. Mstari wa pili inatuambia na tusijifananishe, tusiige mfano wa ulimwengu, bali tufanye akili zetu upya. We renew the spirit of our mind. We renew, manake we renew our mind by giving it a new information. Kwa mfano, umeenda hospitalini, daktari akakwambia uko na ugonjwa na huu ugonjwa utakuua. Hiyo ni information. So hiyo information ukiidaka na ukae nayo, hakika huo ugonjwa utakuua. Lakini kurenew manake una feed fresh information kwamba sawa, madaktari wanaruhusa wa kusema venye wamesema, lakini whose report will you believe? Utaamini report gani? Isaya 53 mstari wa kwanza inatuambia whose report will you believe and to whom is the arm of the Lord outstretched?
Kwa sababu ripoti unaoamini ndio inaamua mkono wa Bwana utafanya nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So ni vizuri uhakikishe unashinda vita inayoendelea kwenye mawazo yako. Inakwambia sijui mwaka ni mgumu, sijui utashindwa, sijui hautafanikiwa. Believe you me, win in your mind. People were strong in their mind, they are strong in their life. Watu ambao akili zao wamezilinda kweli kweli, no room for negative. Kama mimi nisiwafiche, mimi sina nafasi ya negative in my mind. I have no room. I have no room even in the face of negative. I don't allow. Sikubali, kwa sababu nilifahamu kitambo, Mungu alisaidia nikajua kwamba we win first in our mind. Ushindi wote huanza huko, huanza huko kwenye akili zako. Unajiona tajiri kwanza in your mind, alafu finally unatajirika. Inaanzaga huko. Sasa ukianza kusikia mtu anasema oh, nitakufa, oh, mimi ni mgonjwa, oh, mimi maisha ni magumu, Kenya ni kugumu, sijui niende Saudi Arabia, sijui niende Marekani, sijui nini, all those things. It all begins in the mind. Mimi kwa mfano, mimi ninaamini I don't need to go to America to prosper. Ndio imani yangu. So nikialikwa eti, kuna wakati ndugu yangu mmoja anaishi kule aliniambia niende, nikamwambia no, mimi I'm busy. Nimwambia niko busy, siwezi nikaacha kanisa eti niende zurura. Nimwambia kama nitakuja huko nitakuja kuwaletea neno, sina nafasi. My faith is Mungu anaweza akaniinua nikiwa hapa. I don't need to risk my life. That is my faith. Of course, kama wewe imani yako ni ya kupata green card, usije don't try this at home. Hii ni imani yangu. Actually ukitaka mimi nitakuombea na Mungu atakufungulia mlango. Lakini ndivyo nimefeed my mind kwamba Mungu anaweza akanibariki right here. Haleluya. Mnaposikia nasema magonjwa na mimi tuliachana kitambo, it began in the mind. Nimefeed my mind kwamba my body is immune to diseases. Nikafeed hiyo, nikasoma neno, nikasikia Yesu alibeba. Kama alibeba, sitabeba. Biblia inasema alibeba madhaifu yetu. So kwa nini nibebe kitu ambacho ameshakibeba? Kwa nini chukue kitu ambacho ameshakilipia? Ni kitu ambacho tunajenga. Na ndio maana Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Iwe ni imani nzuri au imani mbaya. Unasikia. Kwa mfano, unasikia kwamba corona iko. So, na unasikia corona inafisha, corona inaua. So imani inajengeka. Inajengeka kwamba corona ikija ndo utakufa. Sasa ukianza kusikia matemperature kidogo tu hivi unasikia hiyo ni corona, hiyo ni corona. Sasa unaanza kujipanga panga kufa. I'm telling you the truth. Yaani mimi ni mtu ambaye my mind is extremely strong by the word of God, by the word of God. Nimeulisha neno la Mungu moyo wangu mpaka ukiniambia kitu negative, yani hakiwezi kikaota ndani yangu. Only positive things grow in my mind. Hallelujah. So kama unataka kufurahia nguvu ya maombi, refuse to create a ground for negative thoughts in your mind. Watu wengi wanashindwa kuomba kwa sababu wamejawa mawazo ambayo ni mabaya. Biblia inatuambia Wakorintho wa pili sura ya 10 na mstari wa 5 vile tunavyotakiwa tufanye. Endapo umefika mahali na kuna picha nyingi ambazo zimeota ndani ya moyo wako, Biblia inatuambia Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 5 inatuambia casting down imaginations. Tukishusha, tukiangusha picha, images ambazo zimo in our mind, tuziangushe kwa sababu hazifai. Tuzishushe hizo ngome ambazo zinainuka kinyume na ufahamu wa Mungu, na tuteke nyara kila wazo Unasikia, you arrest thoughts, kwa sababu ukiziachia zirandarande zitakupeleka mahali utaamini. I'm telling you. Biblia inasema capture, capture, we take captive every thought, every thought. Tuhakikishe mawazo ambayo yanaendelea ni mawazo ambayo yako sawasawa na neno. Mawazo ambayo yako kinyume una arrest. Hallelujah. May you win that battle as well. Mungu akupe ushindi katika hiyo vita tena katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. So renew the spirit of your mind na uhakikishe wewe unakuwa focused on what the word of God says. Kitu kingine ambacho lazima uovercome ni mfululizo wa vita. Mfululizo wa vita, intensity of battles. Unakuta wapo watu ambao wametoka jambo moja mbaya hadi lingine, halafu sio kabla hajapumzika jambo lingine linaanza, kabla lingine linaanza. So unakuta imani yako ukilinganisha na tuseme na tank, na pipa ya maji tuseme pipa lako limejaa maji na hayo maji ni imani, na ili kushinda vita unatumia hayo maji. Sasa hayo maji yanazidi kupungua jinsi unavyozidi kupambana, hatimaye maji yakiisha na vita bado ipo, ndio sasa unakuta hauna nguvu ya kusonga mbele. Intensity of battle. Kuna mtu ambaye unajua vita ingekuwa inakuja once in 3 months. Unapambana, una overcome, alafu unaanza kutengeneza stamina for the next one. Lakini bahati mbaya vita hazitupi notice. Hazituambii next week I'll be coming. Otherwise ungekuwa umejiandaa vizuri. Sasa unaweza ukakuta haujajiandaa, halafu ghafla umeletewa habari mbaya. Mama yako ni mgonjwa, sijui kakako ni mgonjwa, sijui mtoto wako ana shida hii na kadhalika. Sasa haya mambo, the intensity of battle huwa inanyonya nguvu za watu, na wakati mwingine unakosa nguvu ya kuomba in the process. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ukisikia habari zake unakosa nguvu za kuomba. Yeah, that is how serious it is. Unasikia kabisa hauna nguvu ya kuomba, kama huyo ameguswa, unakosa nguvu ya kuomba. Na adui akijua hivyo atakuwa anapitia hapo mara nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wateule, the intensity of battle lazima ujue, hata wakati vita imeongezeka, endelea kulinda eneo la maombi, kwa sababu eneo la maombi ndilo ambalo linasababisha msaada wako tena urudi. Bwana Yesu ainuliwe. Hallelujah. So the intensity of warfare. Kitabu cha Yona 2 na mstari wa 7. Yona 2 verse 7. Biblia inasema, when my soul fainted within me, I remembered the Lord. My prayer came in unto thee, into thy holy temple. Nilipokuwa nimezimia, nilimkumbuka Bwana, nikatuma maombi yangu patakatifu pake. That is what we should do. Kwamba ni kweli umepitia mambo yamekusababisha uzimie, lakini hata katika hiyo hali ya kuzimia, just call, keep calling, keep calling, keep calling. Mungu atajibu. Endelea kuita, utaona nguvu ya maombi. You may be fainted, you may be weak. Na ndio maana wakati mwingine ni vizuri kanisa watu wapendane na washirikiane, ili mwenzio anapokuwa mdhaifu kunakuwa kuna mtu ambaye anaweza akamwambia dada, ndugu, na kuombea. Musa alipokuwa anainua mikono, alianza kuwa peke yake, ameinua mikono, ushindi ukawa unapatikana, lakini jinsi vita ilivyozidi kuendelea, Biblia inasema mikono ikachoka ikachoka mpaka akaishusha. Alipoishusha, maadui wakapata nguvu. Ndio Haruni na Huri, Biblia inasema wakaja wakamshika mikono. Wengine wetu tunahitaji tu tupate watu wa kutushika mikono tuweze kuendelea. Na ndio maana I am here for you, kwamba in that event unasikia hakika you are weak, unahitaji msaada wa maombi, wa ushauri, that is when you should call. That is when you should call me.
Because I'm here for you on a daily basis. Unless I've traveled, I'm always in this sanctuary. Kuanzia asubuhi mpaka jioni. Usije ukapambana peke yako halafu ukashindwa. Let's join hands and pray. Biblia inasema wawili watakapokubaliana kuhusiana na jambo, wa Baba yetu aliye mbinguni atawajibu. So whenever you feel weak, just seek reinforcement. Kama hutaki kulishirikisha, shirikisha another member. That's why sio vizuri baada ikiisha unakimbia unaondoka. Salimia watu, fahamiana na watu, wacha watu wajue jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Your answer could be seated next to you, lakini unaondoka mbio mbio. Bwana Yesu asifiwe. So please, ninawaombeni kwamba Mungu awawezeshe kwamba licha ya vita ambao unapitia bado upokee ushindi. Biblia inatuambia mwenye haki wa Mungu anaweza akaanguka hata mara 7, lakini atainuka. So it is okay kusikia wewe umefaint, ni sawa kusikia kwamba umeshindwa, lakini inakuwa mbaya ukibaki in that level. May you receive grace to rise again. May you receive the strength to stand up on your feet again. Hallelujah. Kwenye kitabu cha Marko 9 na huo mstari wa 24 ipo habari pale ambayo ina fichua kitu cha ajabu sana. Baba mmoja ana mtoto, lakini yule mtoto ana ugonjwa wa kifafa na amesumbuka na yule mtoto kwa muda mrefu, ametafuta majibu, ametafuta msaada bila kufanikiwa. Sasa mwanafunzi wa Yesu walikutana na yule baba, wakamwambia wacha tukuombee. Wakamwombea, lakini mtoto hakupona. Finally akaja kwa Yesu. So Yesu akamuuliza, je, unaamini? Akasema kitu cha ajabu, huo mstari wa 24. Akasema akiwa na machozi, Biblia inasema, and straightway the father of the child cried out and said with tears. Sikiliza, anajibu, anamwambia huko ana machozi, anasema, Bwana, ninaamini, ila nisaidie kutokuamini kwangu. Anaamini ila bado haamini. Sijui umewahi kufika hiyo level, yaani umepambana na vitu haujui ama unaamini ama hauamini. Umesukumwa na vitu you cannot tell. Kwa sababu intensity of warfare huwa inafanya imani yako sasa imechezwa hivi kwamba huwezi kujua ama ipo ama haipo. Ndio hapo mzee alikuwa amefika, akamwambia Yesu, hewa wewe unisaidie, kwa sababu mimi nafikiri naamini na wakati mwingine nasikia kana kwamba siamini. So sasa wewe inabidi tu unisaidie. Hallelujah. Intensity of warfare inafikaga, unajisikia you cannot tell ama unaamini ama huamini. But even in that situation, continue calling, continue calling. Wakati Hagar alifukuzwa na Ishmael, na mtoto wake Ishmael, wamefukuzwa na Sara, wakaenda jangwani na maji na chakula walikuwa wamebeba ikawa imeisha. Biblia inasema Hagar akaona kwamba mtoto atakufa, akachukua katoto kale akakaweka pembeni, akasema hataki aone mwanae akifa. Na yeye akakaa mahali pembeni penye na yeye aliamua atafia hapo, akawa analia. Na mtoto alipoachwa na yeye akawa analia. They were not praying, they were crying. Biblia inasema Mungu akasikia kilio cha mtoto. Na aliposikia kilio cha mtoto akafungua Hajiri macho, akaweza kuona kulikuwa na kisima cha maji pale. Hakuwa anakiona. At times katika intensity of warfare huwa tunakosa kuona miujiza ambayo Mungu ametutendea. Wakati vita imekuwa nyingi sana, tunakuwa wepesi kutoona mkono wa Bwana unavyotutetea. But I pray every battle in your life ambayo inakushusha moyo, ambayo inakuchanganya, ambayo inakufanya ujihisi kana kwamba Mungu amekuacha, Leo kupitia haya mafundisho ninatuma msaada wako kwa jina la Yesu. Nasema natuma msaada kwako katika jina la Yesu. Sisikii watu wakisema amen. Haleluya. Then number 5, kitu cha tano ambacho lazima ushinde ni dependence on your own strength. Lazima ushinde hali ya kutegemea nguvu zako mwenyewe. Wapendwa wa Mungu, acha niwaambie wazi, maombi ya kumaanisha haitegemei nguvu zetu. Maombi yatakayoleta majibu haitegemei akili yetu. Ni wazi kabisa mwanadamu ni mdhaifu. Ndio maana unaweza ukawa na usingizi, unaweza ukawa umechoka, unaweza ukawa umevunjika moyo, unaweza ukawa na maswali ambayo hauna majibu, unaweza ukawa umechoka kugojea. Hayo ni mambo ambayo yanatufuata kama wanadamu, na kwa hali ya namna hiyo hauwezi ukategemea bado ufanye vizuri kwenye maombi. Na ndio maana wengi wakitegemea nguvu za mwili wanashindwa. Samueli wa kwanza 2 na huo mstari wa 9, Samueli wa kwanza sura ya 2 na huo mstari wa 9, Biblia inasema kwamba kwa nguvu mwanadamu hatapata ushindi. For by strength shall no man prevail. Yaani nguvu zako peke hautoshi kupokea ushindi. Unahitaji another power. Unahitaji msaada. Na huo msaada Warumi 8 mstari wa 26 na 27 tunaambiwa ni msaada wa Roho Mtakatifu. You need the Spirit of God to help you to be able to pray. Unahitaji Roho wa Mungu ndiye anafanya unafanya mambo opposite. Mtu ana expect to give up, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu anakusaidia, anakula bado umesimama. Kwa sababu Roho Mtakatifu anakusaidia. Watu wana expect uwe kichaa kwa sababu ya mambo ambayo umepitia, but unakuwa bado uko sober. Wanashindwa inakuwa kweje? Ni kwa sababu ipo msaada ambao unatoka kwa Roho Mtakatifu. Na nisiwafiche wapendwa, isingalikuwa ni msaada wa Roho Mtakatifu, wengi wetu tusingekuwa sober. Roho Mtakatifu, Biblia inasema Warumi 8:26 inasema likewise the Spirit also helpeth our infirmities. For we know not what we should pray for as we ought, but the Spirit itself maketh intercession for us with groanings which cannot be uttered. And he that searcheth the hearts knoweth what is the mind of the Spirit, because he maketh intercession for the saints according to the will of God. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako ndiye anakusaidia, na ndio maana kila mtu ambaye ameokoka anatakiwa asiachie pale. Lazima ujisogeze mbele, hakikisha una urafiki na Roho Mtakatifu ili awe anakusaidia kwenye maombi. Kazi moja kubwa sana ya Roho Mtakatifu ni kutuwezesha kufanya maombi. Ninaamini kiwango cha maombi kimepungua katika maisha ya watu wengi kwa sababu hajamruhusu Roho Mtakatifu awasaidie. Wengi tunategemea sana akili. Wengi tunategemea our own vocabularies. Wewe unafikiri kuna namna unaweza ukaongea ukamshawishi Mungu kuliko Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu ametolewa kwa wote ambao wameokoka ili awasaidie primarily in the area of prayer. Hallelujah. Ndio maana mpaka kuna lugha ya Roho Mtakatifu ya kutusaidia kuongea na Mungu. Ni lugha ambayo ni private, inakupa privacy. Ukiomba hiyo lugha, aliye karibu nawe hataelewa. Haleluya. Siku moja niliwaambia mkacheka, nikamwambia hii lugha imetolewa kutupatia privacy. Kwa sababu unaweza ukawa unataka kumshtaki mke wako kwa Mungu. Sababu ukiongea Kiingereza atasikia venye unafoka mbele ya Bwana. Lakini unaweza ukamshtaki in tongues. Haleluya. Labda unamwombea aliye karibu na wewe. Tuseme labda Paul, kuna mtu yuko hapa na umempenda na unataka Mungu akoroge moyo wake akupende. Sasa ukiomba Kiingereza atasikia, lakini unaweza ukaongea hiyo kitu kwa Mungu privately na hatajua. Unanielewa? It's a very very special blessing. Na ndio maana every one of us Must work to make sure we all pray in tongues. Unaomba in tongues. Ninaona wengi tunapenda kuomba kimya kimya kwa sababu mambo ambayo tunasema hatutaki walio karibu wasikie. Lakini you could say the same in tongues. Hallelujah. Najua one of these days tutakuwa na ibada za Roho Mtakatifu na nini na nini na kuombea watu ambao wangependa kujazwa na Roho Mtakatifu. Lakini in the meantime ninapenda yani uhakikishe, wacha kutegemea nguvu zako. Allow the Holy Spirit. Uzuri wa Roho Mtakatifu sio lazima uombewe na mtu Mtakatifu. He can come if you invite him. Sababu ni ahadi imetolewa kwa everybody. Mimi nilitafuta kujazwa na Roho Mtakatifu muda mrefu sikupata. Hadi siku moja nikiwa kwenye maombi nikawa ninamuomba Roho Mtakatifu, ni lini utakuja unisaidie kuomba? Nikasikia tu nimeanza kunena kwa lugha. So you don't need anybody, unahitaji tu mualike Roho Mtakatifu, njoo uwe msaada wangu. Roho Mtakatifu, njoo unisaidie kuomba. You'll be surprised. Atachukua ulimi wako aweke maneno na utasikia utamu wa maombi kwa level ambao hujawahi kusikia hapo nyuma. Hallelujah. Kitu kingine ambacho lazima ushinde, number 6, napo malizia, ni kushinda mashaka. Overcoming doubt. We must overcome doubt. Lazima tu overcome mashaka, tushinde mashaka. Watu wengi wameachana na maombi kwa sababu walishaomba halafu majibu yakakawia. Majibu yalipokawia yakazalisha mbegu ya mashaka. Wakafikiri Mungu hawezi akasikia, hawezi akajibu. Lazima uondoe mashaka, kwa sababu Yeremia 33 mstari wa 3 anasema, niite nami nitakuitika na kukuonyesha mambo makubwa magumu ambayo hukuwa umeyawaza. God is ready to answer our prayers. Anaweza asijibu immediately, lakini hana jalala la kutupa maombi. Maombi yanajibiwa. Kitabu cha Ufunuo kinatuambia maombi yetu huwa yanabadilishwa, yanakuwa machozi, yanawekwa kwenye bakuli. Kwa hivyo hatimaye zile bakuli za machozi zikimiminwa, majibu yetu yanaachiliwa. So usije ukawa na mashaka eti Mungu hatanijibu, Mungu hanipendi, Mungu hanijali, ndio maana hajibu. Overcome doubt. Hallelujah. Kwa sababu zipo sababu nyingi ambazo zinazuia watu wasijibiwe maombi. So hakikisha you continue praying. Me, I've prayed many times over the same thing and I don't stop. Na ninaambia Mungu, yani siachi hadi utende. I continue. I continue. Nyinyi wengi wenu ni shahidi. Huu mradi mwenyewe imani yangu inasukuma, nasema mwezi fulani, mwezi fulani lazima tuwe tumemaliza. Hapo inafika mwezi ule hatujamaliza. Siachi kuomba na sikubali mashaka, ninaendelea kuamini. Haleluya. Naangalia mahali tumebakisha sio mbali. Na baada muda sio mrefu mtashangaa ghafla tumeshamalizia. Lazima uendelee kuomba hata kama majibu hayaji. Mungu wetu sio kiziwi, anasikia na atatenda. He makes all things beautiful in his time. Mhubiri 3 na mstari wa 11, anafanya mambo yote yawe shwari, yawe mazuri kwa wakati wake. So continue praying, usichoke. Na then kitu cha mwisho, hakikisha hakuna uovu, hakuna lawama, or ensure there is no guilt consciousness. Hakikisha hakuna lawama, haujishuku wewe mwenyewe, kwa sababu maandiko yanasema kwamba ikiwa ipo dhambi ambayo haujaitubia ndani yako, hiyo dhambi inakuwa ni ukuta kati yako na Mungu. So kama unataka uenjoy nguvu ya maombi, Make sure there is no unrepented sin. Dhambi yoyote, kosa lolote ambalo umelifanya mbele ya Mungu, hakikisha unatubu, unatubu. Ukitubu, Mungu ni mwaminifu, anatusamehe. Ndio waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 anasema, for if we confess our sins, he is faithful and just to cleanse us from all our righteousness and our unrighteousness. Ikiwa tutatubu dhambi zetu, that is 1 John chapter 1 and verse 9. Ako tayari kututakasa, kututakasa. Ni vizuri uhakikishe hakuna ukuta kati yako na Mungu. Ukifanya hivyo, wapendwa, hayo mambo saba nimewaambia, ukiyazingatia, I'm very sure maombi yako yatakuwa matamu, maombi yako yataanza kuachilia nguvu. Those are powerful secrets. Ninaomba utatendea kazi kwa jina la Yesu. Haleluya. Ninaomba tusimame, nikupe dakika 2 umuombe Bwana, umuongeleshe, useme na Bwana kuhusiana na swala la maombi in your life. Handle that area with God today. Je, eneo lako la maombi likoje? Mwalike Mungu in your prayer life. Go ahead, everybody. Go ahead and talk to the Lord. How is your prayer life? Is it alive? Is it active? Je, mashaka yamejaa? Majipu yamekaa kwenye hiyo madhabahu ya maombi in your life? Call for help. Call for help. Everybody, raise your voice and pray. Raise your voice and pray. 1 hour is the kind of prayer that is enough to give you the proper defense that you require. Angalau saa moja. Wewe unajua hujawahi kuomba saa moja muda mrefu. Mwambie Bwana akupe msaada. Ungependa ufike hicho kiwango cha kuomba hata zaidi ya saa moja. Just talk to the Lord. Demand help from him. He is willing. He is willing to help you. He is willing to help you to pray. Receive the help that you desire. Receive the help that you need right now. I